Mara nyingi utahitaji ukae mahali penye utulivu ili kumsikia Mungu, kutafuta hekima na maarifa ya kimungu ndani yako. Ilikuwa ni kawaida tangu kanisa la kwanza, mara baada ya kumaliza wiki na shughuli za wiki, hupenda kutafuta mahali pa nje ya mji penye utulivu ambapo wanaweza wakakaa, wakajifunza na kuomba pamoja. Na imekuwa hivyo pia hata sasa. Na wewe unatakiwa ufanye bidii kuhakikisha ya kwamba unakuwa na muda ambao ni muda wa utulivu sana utakao kusaidia wewe kuweza kumtafuta Mungu, kujua hekima na maarifa ya kimungu katika maisha yako. Tunaona katika Matendo ya Mitume sura ile ya 16 aya ya 13, Biblia inasema hivi: hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi, tukasema na wanawake waliokutanika pale. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni kawaida ya watu kutafuta mahali penye utulivu. Hapa ni Paulo pamoja na Sila pamoja na Luka wanatoka nje, wanakwenda kutafuta mahali palipotulia. Na wewe vivyo hivyo kwenye maisha yako, jifunze kuwa na sehemu yako ya utulivu, mahali ambapo unaweza kupata ukimya walau wa saa moja, nusu saa, ukatuliza akili yako ili kuyatazama mambo katika jicho la kimungu, kutaka kutafuta hekima ya kimungu juu ya mambo mbalimbali ya maisha yako, na utaona Mungu akisema nawe kwa namna ya ajabu na ya pekee. Sasa wameenda huku, wao walikuwa wanatafuta pa kusali, lakini wamekutana na wengine pia ambao ni kawaida yao kutafuta chimbo mahali wapate kujificha, watafute hekima. Na hao wanawake miongoni mwao walikuwepo mmoja anaitwa Lydia ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Usije ukaangalia nafasi yako ukasema sistahili kupata mahali pa ukimya. Ukubwa wa mambo kwako, biashara kukua kwako inakuhitaji ukimya zaidi, utulivu zaidi, ili Mungu apate kusema na wewe. Barikiwe sana.